Niombe kamati ya maandalizi kwa umoja wetu na kwa ujumla wetu tushike njia tuje tuzifungue shughuli hizi. Studio, niletee kamati nzima ya maandalizi waje wafungue shughuli zetu jioni ya leo. Shikilia DJ. Hiyo hiyo DJ inaitaka. Mama, naomba sogea mbele. Hii kamati ina watu wazito, njoo hapa mbele kabisa. Nimependa ulivyokuwa unacheza, maana ile step ilikuwa inaitwa cheza mbali na mimi nisikukanyage mifunza. Hebu DJ shtua kwanza. Shtua hiyo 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 hiyo. Mama, kuna kijana huku kachanganyikiwa. Na mama ananiambia, mama huyo kuyo, mimi mtoto wa tauni wewe. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hii ndio kamati yetu tukufu. Kwa kushirikiana na ninyi mmeweza kufanya mambo makubwa yametokea. Kamati, niseme ukweli, ninyi bila wageni hawa waalikwa, ninyi si lolote si chochote. Kwa heshima ya wageni waalikwa, kamati pekee yenu mpige makofi mengi na vigelegele. Lakini wageni waalikwa, mtakuwa wachoyo wa fadhila kama hamtaipongeza kamati kwa kazi kubwa waliofanya. Tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Unapokuwa na kamati kama hii, mashaka yanatoka wapi? Wasiwasi inatoka wapi? Kamati na watu wazito, watu walioshiba, hii inaonyesha uhakika wa kula na kunywa upo. Niombe mwenyekiti wa kamati sogea mbele. Kwanza kuonyesha kamati na watu wazito, mwenyekiti anamiliki sola kichwani, mumpigie makofi na vigelegele. Na kujua mwenyekiti anafweza mikono, anaweka jirani na mifuko, anazidhibiti hela.